Hi guys, habari za asubuhi. Kwanza kabisa niwatakie Ramadhan Karim kwa wale wote mliofunga. Lengo la kufanya video hii, nataka niwafundishe jinsi ya kusafisha uso na kuondoa takataka zote usoni. Yaani uso unakuwa mzuri kiasi kwamba unaweza ukatembea bila makeup. Kama unavyoniona mimi niko dukani kwa kakaangu, maana mimi kule dukani kwangu nina ukarabati, kwa hiyo ninakuja tu kama kuangalia mafundi. Lakini unaweza ukaona nimetoka sijapaka makeup, nimepaka tu lip shine kwa ajili ya kung'alisha midomo yangu, lakini sijapaka makeup wanja wala nini, lakini naonekana clear, ngozi iko vizuri. Lakini kabla ya kuendelea na kipindi hiki, naomba usubscribe, na ukisha subscribe ubonyeze hicho kengele itakayotokea ili kupata notification kuwa nimeupload video nyingine. Lakini pia unaweza ukashare video hii na wenzako ili waweze kufaidika na kipindi hiki. Na leo nitawafundisha jinsi ya kusafisha uso kwa kutumia vitu asilia ambavyo utavipata nyumbani. Mahitaji tutakayohitaji, kwanza tunahitaji kuwa na maji masafi. Unaweza ukatumia maji yoyote, mimi niko dukani huku kwa sina maji ya kuchota, ila kikubwa tu yawe maji safi na salama. Lakini pia tutahitaji kuwa na apple cider vinegar. Mimi natumia hii apple cider vinegar na inapatikana kwenye supermarket zote au maduka yote ya vipodozi na vyakula pia. Lakini pia nitahitaji deto tu ya maji ndogo. Na kwa kwanza nitaanza na robo kijiko deto ya maji, robo kijiko tu kama unavyoona, kidogo tu teka kwenye kibakuli. Lakini pia tutahitaji nusu kijiko apple cider vinegar, nusu kijiko utaweka zeni, unachanganya. Ukichanganya itatokea kwa ndani itakuwa kama maziwa. Ina maana ukali wa apple cider vinegar na ukali wa hii deto, mtu ukipaka usoni unaweza ukababuka, ngozi zingine ziko sensitive. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaongezea maji ya kawaida. Maji nimesema kikubwa tu yawe safi na salama, kijiko kimoja na nusu, kijiko cha kwanza halafu na nusu.
Sherehe wadugu bana.
Mara kaka.
Naonaga mukutolaga sumu.
Baada ya hapo tunachanganya mchanganyiko wote mpaka uchanganyikane vizuri. Unaweza ukaona mchanganyiko uliopatikana ni huu, uko kama maziwa. Kwa hiyo baada ya kuwa umepata mchanganyiko huu, unaweza ukatumia pamba au kitambaa chochote kuapply kwenye uso wako. Na jinsi ya kutumia, unakuwa unachukua pamba kama hii, unachovya kwenye mchanganyiko wako kama hivi. Alafu unakuwa una rub sehemu ambayo ina tatizo, kama ni uso mzima unazungusha uso mzima. Alafu unaweza ukaacha mchanganyiko huu usoni kwa muda kama wa dakika 10, alafu utanawa na maji ya kawaida tu, sio maji ya uvuguvugu. Kausha uso wako, zeni paka mafuta unayopaka kila siku. Kama ni losheni, labda kwa wale mnaotumia Jasniel products, unapaka losheni yako kawaida asubuhi na jioni mafuta. Ila njia hii unaweza ukawa unaifanya kwa wiki mara tatu, maana utakaposafisha leo uchafu utatoka, kesho ngozi iwe free, na kesho kutwa zeni siku inayofuata tena unaweza ukafanya kwa at least kwa wiki ufanye mara tatu. Njia hii itakufanya kuwa na ngozi yenye muonekano mzuri wenye afya na kuondoa takataka zote zinazokuwa usoni. Ujue mafuta tu hayasaidii ngozi kuwa nzuri, lakini na wewe pia unatakiwa uonekane ngozi yako unaitunza kwa kiasi gani. Kwa watu wenye uso wa mafuta hii njia ni nzuri sana. Kwa watu wanaosumbuliwa na chunusi pia hii njia ni nzuri sana. Nicho tu nitaka nishare na nyie, lakini zaidi ya yote nawapenda sana. Msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Neema Duduma, lakini nawapenda sana pia. Msisahau kuwa kwenye huu msimu wa Ramadhani tuna punguzo la bei kwa wale wateja wetu wa Jasniel Products. Mtapata bidhaa zetu zote pamoja na bidhaa za Lelos kwa bei la punguzo kabisa. Kwa hiyo wateja wetu tunawajulisha kuwa tuna punguzo la bei msimu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo mkuje kama wote na mtapata bidhaa zote kwa bei ya punguzo. Kikubwa ni kuwajali na kuwaonesha kuwa tunawapenda sana wateja wetu na bado tuko nanyi katika msimu huu pia wa Ramadhani. Nawapenda sana na niwaone kipindi kinachofuata, na asanteni sana kwa support mnayonipatia. Mungu awabariki sana. Bye.